Mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Dr. Ellen Nsekoro amesema kuwa mdahalo huo umepangwa kufanyika katika ukumbi wa mikutano wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya kuenzi mchango wa hayati Benjamin William Mkapa katika taifa la Tanzania, Afrika na duniani. Dr. Nsekoro amesema mgeni rasmi katika mdahalo huo anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wa kitaifa akiwemo Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, huku ukiwashirikisha wageni kutoka nje akiwemo aliyekuwa Rais wa Marekani Bill Clinton, Waziri Mkuu wa zamani wa Uingereza Tony Blair na Rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo.
Mgeni rasmi katika siku hii muhimu anatarajiwa kuwa mpendwa wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo washiriki kutoka ndani na nje ya nchi wanatarajiwa kushiriki kupitia uwepo wao binafsi au kwa njia ya mtandao. Baadhi ya viongozi mashuhuri ambao tunatarajia watashiriki katika hili tukio ni pamoja na Rais wa 42 wa Marekani, Mheshimiwa Bill Clinton, aliyekuwa Waziri Mkuu wa Uingereza Mheshimiwa Tony Blair, aliyekuwa Rais wa Nigeria Mheshimiwa Olusegun Obasanjo, na Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Umoja wa Mataifa kupambana na Ukimwi UNAIDS Bibi Winnie Byanyima, ambao wote kwa pamoja watatoa salamu zao kwa njia ya video wakielezea walivyomfahamu hayati Benjamin Mkapa katika kushirikiana naye katika kazi na masuala mbalimbali ya kuleta maendeleo duniani. Kwa viongozi wengine, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi na viongozi wakuu wa serikali, marais na viongozi wastaafu kutoka Tanzania bara na visiwani, mabalozi wanaowakilisha nchi zao hapa nchini, wakuu wa mashirika ya kimataifa hapa nchini, wakuu wa taasisi mbalimbali za umma na binafsi, wanafamilia na marafiki wa hayati Benjamin Mkapa kutoka ndani na nje ya nchi, pamoja na asasi za kiraia na viongozi wa dini.
Ameeleza kuwa mdahalo huo utakuwa na mada isemayo afya kwa wote, urithi kwa Rais Benjamin Mkapa katika kujenga mifumo ya afya imara na endelevu, ambapo washiriki watapata fursa ya kusikia jinsi hayati Benjamin William Mkapa alivyofanikiwa katika kuimarisha mifumo ya afya kwa lengo la kuhakikisha kila Mtanzania anapata fursa ya huduma za afya.
Tambua kwamba sasa hivi duniani kote mjadala ndio umeshika kasi sana, afya kwa wote. Lakini sisi Tanzania kama Tanzania tulishaanza siku nyingi na hilo swala la afya kwa wote tokea wakati wa tulivyopata uhuru. Lakini alivyokuja awamu ya tatu Mheshimiwa Mkapa kuongoza nchi hii, hii lilikuwa lengo lake kubwa kuhakikisha kwamba kila mtu anapata huduma ya afya bora. Na itakumbukwa kwamba wakati ule, wakati Mzee Mkapa anachukua nchi, wananchi walikuwa wanapewa huduma bure, hauchangii chochote. Lakini ikaonekana kwamba huduma zinazidi kuwa za shida, hazina ubora sana. Kwa hiyo alianzisha sera ya uchangiaji, na sera ya uchangiaji ilikuja kwa njia mbalimbali, cost sharing. Either unaweza kutoa hela mfukoni, lakini hii inaumiza sana kutoa hela mfukoni kwa sababu siku nyingine unaweza kuwa huna hiyo hela. Kwa hiyo ndo alianzisha bima ya afya NHIF mnayosikia leo hii ilianzishwa awamu ya tatu, na lengo lilikuwa ni kwamba mtu alipie kabla kwa mwaka mzima, ili pale atakapougua basi anakuwa na uhakika wa kupata huduma bora.
Katika mdahalo huo, Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuzindua mfuko maalum wa taasisi Endowment Fund ambao utakuwa chini ya taasisi ya Mkapa Foundation ukiwa na lengo la kuongeza chachu katika kuimarisha huduma za afya nchini. Kutoka Dar es Salaam, Hilda Swai, Mlimani TV, Elimu Kwanza.